Hapa tunafanya usajili wa wanafunzi. Kwa mfano hapa next, mwanafunzi anaitwa Anita Bahati jina lako Madirisha, jinsi okay, tarehe ya kuzaliwa labda tarehe 2 mwezi wa 9 2005. Haya, kwa hiyo tunaona hivyo. Kwanza kujiuliza tunafanyaje hapo kutengeneza hii form kwenye Excel. Hili ndio darasa la leo, basi twende tuendelee. Naanza mwanzo mpaka mwisho, alafu baada ya kumaliza tu kipindi nao utakuwa na uwezo wa kutengeneza fomu kama hizi kwenye Excel na ukazitumia kwa ajili ya kujaza taarifa mbalimbali za wanafunzi. Twende tuendelee. Kwa kama nilivyosema, tutatengeneza fomu ya usajili wa wanafunzi na vile tutaangalia mfano mingine kadri tunavyoendelea kusonga hapo mbele. Kwa hiyo kwa usajili wa wanafunzi unaweza kuhitaji labda jina la kwanza na usajili, fomu ya usajili. Haya, hapa tunakuwa jina la kwanza, jina la kati, jina la ukoo, tarehe ya kuzaliwa na kwa kwanza basi tuna hivyo vichache. Kwa jina la kwanza tuseme anaitwa Ana Hosea, na majina ya kubuni tu, sio kufikiri jina la mtu. Ana Hosea Mwafilombe, tarehe ya kuzaliwa tarehe 3 mwezi wa 9 mwaka 2006. Kwa hiyo ndio hatua ya kwanza. Kwa unachofanya hapa, unabonyeza ndani ya taarifa yoyote ile katika hizi. Naomba tuongeze kidogo kubwa. Unabonyeza sehemu yote katika hizi taarifa zako, alafu unabonyeza Control T. Ukishabonyeza Control T, itatengeneza table. Hapa sio A, sio A1, A2, A2. Okay. Kwa itatengeneza table ya aina hii. Nimeruka huku mstari wa kwanza kwa sababu ndio sehemu ya jina, alafu inafuata sehemu hizi zingine. Kwa table yako inaweza kuweka hiyo table nzuri tu, isiyo na madoadoa mengi, weka tu hapa hii hapa. Kwa tunaweka table ili angalau sasa ili fomu yetu iweze kujua kama inaanzia wapi inaishia wapi. Usipofanya hivyo tayari haitafanya nini, haitaweza kufanya kazi. Kwa tumeshaweka table hiyo, hatua inayofuata sana kutengeneza form. Hatua inayofuata ni kufanya ni kutengeneza form. Kama form yako haipo kwenye shortcut kwa hapa juu, tunaiweka kwa kama ipo hapo kwenye custom quick access toolbar, unaiweka na bonyeza pale kwenye kimshale kwenda chini. Kisha bonyeza pale, unaenda kwenye sehemu iliyoandikwa more commands. Kisha bonyeza pale more commands, unakuja kwenye sehemu hapa choose commands from, unachagua commands not in the ribbon. Kisha bonyeza pale, basi unashuka chini utakuta neno form hii hapa. Kisha kliki pale, unaweza kubonyeza pale kwenye add. Kumeshaongezwa huku kwenye hizi ambazo za kwenye customize quick access ni toolbar, alafu unabonyeza okay. Ukibonyeza okay, tayari fomu yako imeshakuja pale. Sasa ukiwa nje ya form ukibonyeza, ukiwa nje ya table hii ukibonyeza hapa, hii inaukatalia, inasema the command could not be completed using the range specified. Kwa hiyo ndio lazima uwe ndani ya nini, ndani ya kimoja hapo, ndani ya taarifa moja hapo katika hiyo table. Ukibonyeza pale, basi tayari form yako inafanya inakuja. Kwa mfano kama pale ishakuja Ana Hosea Mwafilombe, tarehe ya kuzaliwa ile pale. Sasa kubonyeza anayefuata, sasa bonyeza tu na anabonyeza new pale, tunaingiza jina lake pale. Kwa mfano tuseme anaitwa Kwa tuongezee hii nani yetu, tuongezee na jinsi hapo, tuongeze jinsi kwa ndani hapa, insert hapa jinsi, huyu ni K. Kwa vile vile unaweza kama kuifanyia format hii, unaweza kama kuifanyia data validation, kuja kwenye data pale, nenda kwenye validation, data validation, hii unachagua kwenye list. Kwa hiyo source yetu ni me na k, bonyeza k, alafu hii panda tarehe za kuzaliwa kwa wanafunzi, nenda kwenye data validation na sehemu ya hapa allow date from tarehe 1 mwezi wa kwanza mwaka 2000 mpaka labda tarehe 1 mwezi wa kwanza mwaka 2010. Kwa hiyo zaliwa baada ya hapo hatapokelewa, na zaliwa kabla hapo hatapokelewa kwenye huu mfumo. Kwa tumeshafanya hivyo na tumeshaongezea hiyo jinsi, na kama kuongeza na namba za wazazi huko mbele, kuongeza na admission number huko mbele. Sasa hiyo nitakuachia na wewe sasa, hiyo ni kama sehemu ya zoezi. Basi tena tuendelee. Bonyeza ile fomu yetu pale. Haya, tayari imeshabadilika pale. Kwa hiyo tunaanza new, tunaandika labda mvulana anaitwa Hosea. Hosea, unaweza tab kwenda kwa kinachofuata mbele. Tab ipo juu ya caps lock kwenye keyboard. Hosea Kavishe John. Hapa huyu ni me kwa jinsi, tarehe ya kuzaliwa. Ukikosea inakatalia. Kwa mfano utasema labda tarehe 1 mwezi wa kwanza mwaka 1990. Hapa ukibonyeza enter inakwambia the value entered is not valid. Inakataa kwenye upande wa tarehe. Kwa hiyo tarehe hii tuseme zaliwa tarehe 3 mwezi wa 7 mwaka 2003. 2003. Tumeweza tu tayari zinafanya zinapokelewa. Na hata hapa bado sija define vizuri. Bado sija define vizuri kwa upande wa data validation. Niseme message itasemaje kwa upande wa tarehe hapa. Hapa date. Sasa kwa mbili hapo na ya nani? Date out of range. Okay. Na kwa jinsi hapa nachagua hapa yenyewe niseme itasemaje kwenye error hapa jinsi hii ni kwa Kiingereza kwa jinsi hapa weka jinsi me au k. Haya, okay. Haya, huku ni kwa Kiingereza, ngoja nibadilishe hapa, niandike tarehe ya kuzaliwa iwe kati ya tarehe 1 mwezi wa kwanza mwaka 2000 hadi tarehe 1 mwezi wa kwanza mwaka 2000 na ngapi na 10. Haya, okay. Kwa hiyo nabonyeza fomu yetu pale, next, yani new. Huyu anayefuata anaitwa John Yohana, John Yohana Amanyisye, jinsi ni me, tarehe ya kuzaliwa tarehe 8 Mwezi wa 9 mwaka 2003. Okay. Sasa hapa umeona hapo imeacha kuna sehemu imeacha wazi. Sijajua kwa nini. Kwa hiyo unaweza kaitafuta hiyo sehemu kwa ukaedit. Wa kwanza, wa pili, wa tatu. Wa pili ni huyu hapa. Kwa majina yake hayapo. Ila tarehe ipo. Kwa hiyo unaweza kaweka pale Daudi, Anania, Yoeli. Hapa jinsi ni nimeweza enter basi na yeye kwani inakuwa edited taarifa zake. Kwa upande wa form sasa tayari unaweza kutafuta mtu mmoja baada ya mwingine kwa kutumia hiki kimshale, wa kwanza, wa pili, wa tatu. Hapa hakuna kitu. Hiyo ni upande wa form ya kujaza taarifa za wanafunzi. Nimesema kwamba mwisho kuanza kuongeza namba ya simu, kuanza kuongeza nini, namba ya usajili, yaani admission number. Tayari taarifa za wanafunzi zikawa zimekamilika kabisa, jinsi ya kupokea taarifa za wanafunzi. Kwa tayari msajili hapa atakuwa na taarifa zote za wanafunzi, naanza kuongeza taarifa zingine za wazazi zikawepo. Hiyo ni sehemu ya form na tumeshaangalia jinsi ya kuipata. Sasa hapa kwenye criteria hapa unaweza kuwa inatumika kutafuta, unaweza kubonyeza ya kwanza, kubonyeza mara kwanza kuja form, kubonyeza mara pili kuja nini criteria. Kwenye criteria unaweza kutumia kutafuta kama kwa wengi sana, labda unatafuta wanafunzi anaitwa labda jina la kwanza liwe John. Kwa hiyo unaweza find, nasema kwa kuna John huyu hapa. Huko next, huko previous hakuna, ila next yupo. Inaitwa John Yohana Amanyesi. Haya, tunatafuta mwingine labda ambaye jina lake labda lina au mwanafunzi ambaye jinsi nini, jinsi ni K. Ko find the previous, hapa ni huyu ni Anna. Find the previous tena nasema kwa hakuna, find the next hakuna. Kwa ni huyu huyu mmoja Anna. Kwa kama namtaka kumtoa labda huyu Anna, unaweza kwenye sehemu ya delete pale. Delete basi tayari inakuuliza displayed record will be permanently deleted. Ukisema tu okay basi tayari kila hata huko inafanya inatoka. Kwa tunaweka labda mwingine labda tuseme anaitwa Anna Musa Kamili. Huyo ni K. Amezaliwa tarehe 9 mwezi wa pili mwaka 2008. Baada ya basi nani. Kwa tumemtoa yule Ana wa kwanza, labda amehamia shule nyingine, kwa hiyo inakuwa tayari kwenye orodha yetu inakuwa hayupo. Ndio mwanafunzi mwingine labda anaitwa nani? Labda anaitwa Timotheo Brighton Kagigili. Majina ya Kisii tu, sio kwa majina ya watu. Na kama kuna mtu ambaye jina hili basi asije akasema jina lake nani nimeliandika. Timotheo huyo ni me, tarehe ya kuzaliwa tarehe 3 mwezi wa 5 mwaka 2006. Okay. Kwa tayari na yeye imeshaongezewa pale. Hii ndio jinsi tunavyotumia form kwenye Excel, na hapa nimeonyesha tu nani taarifa chache, lakini unaweza kama nilivyosema, unaweza kuwa na taarifa vile za wazazi, taarifa ya admission ya wanafunzi na zingine nyingi, na namba za simu kama nilivyosema, unaweza kuongezea kwa mbele. Hiyo tumeona ni upande wa wanafunzi. Twende tuangalie upande wa vinywaji hapa, labda na hiyo na hiyo. Kuipata table kama hapa nilivyosema, unabonyeza control T, unasema hiyo ndio kwa inakaa hivyo. Na kama kutumia jinsi ilivyo hii, tutaenda kwenye fomu yetu, tuna aina ya kinywaji, bei. Haya, new, labda kinywaji gani? Labda kinywaji cha Pepsi, Pepsi ya kopo, Pepsi ile ndogo 500. Enter, alafu Pepsi kubwa yenyewe center big, Pepsi big 1000. Enter. Kwa Kwa tayari tutakuwa tuna taarifa zetu hizo. Na kwa mfano sasa unaweza kama mtu ku search na tafuta kinywaji ambacho bei yake ni chini ya ni 500, bei yake ni 500 labda. Kuna vinywaji vingi sasa kama utafuta kinywaji ambacho bei yake ni zaidi ya 700. Kwa hiyo nasema bei yake ni zaidi ya 700. Haya, previous sasa Pepsi Big ni 1000. Previous tena juice ya embe Azam 1000, Coca ya kopo 1000, Malta ya kopo 2000. Hapa next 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 nasema. Kwa hiyo ni upande wa bei zaidi ya ngapi? Zaidi ya 1000. Twende kwenye bei hapa chini ya 1000. Criteria bei iwe chini ya 1000. Bei chini less than chini ya 1000. Kwa find itasema Pepsi ya kopo 500, nyingine juice ya embe 500, kwa ya chupa 600. Kwa hiyo zimeisha tena tuangalie hapo. Haya, ni hizo ngapi? Tatu. Kwa hiyo unaweza kutumia uko na orodha kubwa sana ya vinywaji, mteja akasema kwamba nataka kinywaji cha bei ya labda shilingi kadhaa. Kwa tayari unamwekea, unaangalia kwenye fomu yako, kwenye fomu yako kama kinywaji gani ambacho kina bei hiyo, na kuletea orodha, basi tayari unampelekea. Hiyo ni upande wa vinywaji. Tuende kuangalia upande wa stationaries, na yenyewe tayari imeshaweka table pale. Tuweke fomu yetu pale, fomu ile pale. Labda mteja anataka kujua kifaa, labda ameshanunua vitu vingine vingi, sasa change kabaki, anataka kununua kitu cha shilingi 200. Kwa hiyo pale utaandika shilingi ngapi? Utaandika shilingi 200. Kitu gani kwenye kila hapa hii sehemu ya bei kila kimoja. Kwa hiyo utabonyeza kwanza nini? Utabonyeza kwanza kwenye fomu hapa, hiyo ni criteria for na naweka kwenye bei kila kimoja shilingi 200. Kwa find previous, huko inasema hakuna. Kitu yetu ni hii, kwa find the next inasema bahasha A4 shilingi 200. Transparent sheets shilingi 200, na idadi yake inaonyesha kama ziko ngapi, ziko 42. Kwa hiyo utamwambia mteja nataka kiasi gani. Hapa anasema jalada ya kaki 200, peni aina mbalimbali hizo baraji 200. Zimeisha. Kwa hiyo utamwambia kwamba katika hivyo uchukue sasa kipi, kuna peni, kuna majalada, kuna transparent sheets zile za kuwekea binding, alafu kuna bahasha A4. Kwa utamwambia sasa chague kipi anachokitaka, na jumla itamwandikia pale kama nataka kuchukua zote 39, atalipia ngapi? 7,800. Haya, twende tuongee. Labda mteja akasema nataka kuchukua kitu cha shilingi 10,000, yani tasema zaidi ya 10,000. 10,000 ya pale, find previous, huko inasema hakuna, kwa find the next. Haya, kitu cha zaidi ya 10,000 kuna dictionary ya English Swahili, yani shilingi 15,000 na zipo 30. Kwa ni hiyo hiyo peke yake, huko hakuna na huko hakuna. Kwa hiyo mwambia mteja kwa hiyo hela na dictionary tu ya shilingi ya English Swahili yenyewe ni shilingi 15,000. Kwa hiyo ndio matumizi ya form kwenye Excel, inakusaidia kupata taarifa hizo mbalimbali kwa hivyo vitu vyako ulivyo navyo. Tumeona kwa upande wa stationaries, tumeona kwa upande wa vinywaji, tumeona upande wa nini, wa usajili wa wanafunzi. Basi kwa maoni, ushauri, tuandikie kwenye comments. Maoni, ushauri na mapendekezo tuandikie kwenye comments. Hata kama una swali tuandikie kwenye comments vile vile. Na kama ndio wewe ni mara kwanza kutazama video za channel hii, basi tunakukaribisha kwa subscribe hapo hapo chini, ili angalau twende pamoja. Kila mara unapoweka video mpya, basi uwe naye na upate hizo video. Asante sana na karibu sana.